Sema Ebrania, tuisome kidogo. Ebrania 10 mstari wa kwanza. Ebrania, kitabu ambacho kimeleta utata kwa sababu ni kitabu ambacho ni miongoni mwa vitabu ambavyo havijulikani nani ni mwandishi wake, japo kuna watu wanampointi Paulo, lakini Biblia inatutaka iliponyamaza na sisi tunyamaze. Bwana Yesu atusaidie. Yaani haitakiwi tuweke mambo ya kwetu, natakiwa tumsikilize Mungu. Bwana Yesu tusaidie. Biblia inasema Waebrania 10 mstari wa kwanza, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiwa. Maana yake anaonyesha kwamba hata zile sadaka walizozitoa kila siku kulingana na taratibu za Agano la Kale hazikuwakamilisha watakatifu. Kwa nini hazikuwakamilisha wakaribiwa kuzitoa? Kwa nini? Haikuwa halisi, haikuwa sura yenyewe, ilikuwa ni kivuli. Kwa sura hiyo unatambua na kujua kwamba Agano la Kale kama vinavyosema Torati na manabii zilimzungumza Kristo, na ndivyo ilivyo. Maana yake zilizungumza yote kumtabiri Kristo. Ndio maana hatuwezi tena kutoa sadaka za amani. Yesu ni sadaka iliyotolewa inayotengeneza amani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Inayotengeneza amani ya mioyo yetu. Na anasema katika Yohana 14 mstari wa 17 anasema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli zilitolewa sadaka za amani, lakini hazikutengeneza amani ya kweli ya moyo. Lakini amani ya Kristo inatengeneza amani ya moyo sawasawa, na inapoachiliwa ndani ya moyo wako, haijalishi itainuka dhoruba gani kwako, haitaweza kuimeza hiyo amani ndani ya moyo wako. Yainuke matatizo, ziinuke shida, yainuke mambo gani, bado amani ya Kristo itabaki mistiki ndani ya moyo wako na kukupa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kina Bartimayo wanachunwa ngozi, lakini bado wanamuona Bwana. Akina Stefano wanarushiwa mawe kiasi kwamba wanaelekea kuiona mauti, lakini bado wanamuona Bwana amesimama katika kiti cha enzi, maana amani ya Kristo iliwafunika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa. Haleluya, haleluya. Kwa ni kivuli, ni kivuli, sio sura halisi. Sasa tuangalie kwamba ule mwaka ni nini kwetu sisi sasa, ule mwaka wa 50 ambao Biblia inasema ni mwaka wa Bwana, ambayo inasema ni mwaka wa kuachiliwa, lakini pia kiagano la kale unaitwa mwaka wa Jubilei. Bwana Yesu atusaidie. Mwaka ule wa 50 katika Agano Jipya ni kipindi chote cha neema katika Kristo Yesu na cha injili ya Kristo kuhubiriwa duniani kote, kipindi chote cha neema, kipindi chote cha neema. Maana yake ni nini? Ukitaka kuelewa vizuri maana ya kipindi hiki, ukienda kutafuta majuma 70 ya Danieli, inasema, inazungumza habari za Danieli baada ya kuomba, Mungu anajifunua na anazungumza habari za majuma 70 ambapo kila juma limebeba miaka 7. Bwana Yesu asaidie. Na yale majuma ukiyatafakari vizuri yamebeba vipindi vitatu. Anasema kipindi cha kwanza kina miaka 7, maana yake unazidisha mara 7 utapata. Lakini kipindi cha pili kina majuma 62, unajumulisha mara miaka 7 au mara 7 utapata. Lakini pia kuna juma moja ambalo kwenye hesabu ya yale majuma 70 ya Danieli tumebakiza juma moja la miaka 7. Bwana Yesu atusaidie. Tumebakiza juma moja la miaka 7, na linapobakia juma moja, ukisoma vizuri wanasema juma lile moja, majuma yale 62 yalikamilishwa Yesu pale msalabani kwa Kristo. Kwa hesabu za wanatheolojia sasa yawezekana ni kweli. Bwana Yesu asaidie. Sasa ukisoma vizuri Saba. Sasa katikati ya majuma 69 na juma moja na miaka 7, oh, unagundua ni kipindi cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha Bwana, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa kuachiliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Katikati ya kipindi cha majuma 69 na juma moja ndipo tunapopata mwaka wa Bwana. Haleluya halisi, ndipo ulipo mwaka wa Bwana halisi, sio tena ule mwaka wa 50, lakini ni kipindi kizima, kipindi chote mpaka Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa lake. Na ndio maana ukisoma Biblia unaona kwenye Ufunuo kuna kipindi kinatajwa cha miaka 3.5 na miaka 3.5. Unakiona maana yake kwenye hesabu ya yale majuma 70 na Danieli tumebaki na miaka 7, lakini kwa nini haikuendelea? Katikati iliwepo nafasi ya kutangaza mwaka wa Bwana. Haleluya! Ipo nafasi ya mwaka wa Bwana halisi, sio ule tena wa miaka 50. Haleluya, haleluya! Sio tena ule kipindi chote. Sasa ukitaka ukijua kipindi ni cha ajabu mno mno, hiki kipindi cha ajabu mno, wewe na mimi tusikichezee, tusikichezee kabisa, kwa sababu baada ya kuruhusiwa hiyo juma lililobakia kufanya kazi, hiki kipindi hakitakuwepo. Kipindi ambacho unaweza ukatenda dhambi, ukitambua kosa lako ukaungama na ukasamehewa, hakitakuwapo tena. Kipindi ambacho bila wewe kufanya shughuli yoyote bado unastahili, bila juhudi yako, bila kutenda chochote bado unatahirishwa. Kipindi ambacho bila sifa yoyote umekuwa mwenye haki, hakitakuwepo. Bwana tusaidie, hakitakuwepo, kitakuwa kimefungwa. Bwana Yesu tusaidie.